Katika utambulisho niliarifu kikao hichi kwamba tunaye mgeni maalum, kijana wetu wa hapa eneo la Majengo, familia yake, sehemu ya familia yake ni vijana wetu, wanafunzi wetu hapa Mufti Simba. Marehemu mzee wake pamoja na mtihani wa kuzikwa kinyume na taratibu za sheria, lakini tunashuhudia alikuwa ni Muislamu, lakini bahati mbaya katokea iliyotokea, ikawa imezikwa kwa namna alivyozikwa. Lakini yeye kwa mapenzi yake tangu udogo wake, uvulana wake, akisoma Jomo hapo maeneo haya Mufti Simba alikuwa ndio maeneo yake ya kuchezea mpira na kadhalika. Sasa aliposikia tunakusudia kufanya jambo hili tukufu ambalo kila mwaka tunalifanya, hakusita kuniambia kwamba mimi pia naomba nije nihudhurie kama hakuna masharti yoyote. Nikamwambia njoo uhudhurie na tutakaa pamoja, wala hakuna shida yoyote. Sasa ningeomba tu dakika ngapi nimuombe aje asalimie, na kama ana la kusema kwa wazee wake basi aje aseme, halafu ratiba yetu ya kawaida iendelee. Bwana Jumbe, nakuomba uje usimame mbele ya wazazi wako, ndugu zako, uweze kusema chochote utakachopenda kusema katika hafla hii. Lakini sikutishe kuona kanzu nyingi, naona kuona mashehe wengi, inawezekana ndio kikao chako cha kwanza katika maisha. Sasa nisikutishe, tuko pamoja inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum. Takbir. Kama Mwalimu Baliruza Sheikh alivyonitambulisha, mimi naitwa James Jumbe, ni ndugu yenu, ni kijana wa hapa Majengo. Nimezaliwa hapa Majengo, nimekulia Majengo, nimesoma shule ya msingi Jomo. Kwa hiyo msikiti wa Majengo ni msikiti ambao una historia kwenye maisha yangu. Marehemu mzee wangu Mzee Jumbe, katika kumbukumbu zangu, alishawahi kuswali kwenye msikiti wa Majengo, lakini pia na ndugu zangu wa damu ambao pia wenyewe ni Waislamu, wengi mnawafahamu, wakina Opio na wengineo, ni waumini ambao ni active. Kwa hiyo Waislamu ni sehemu ya familia, na mimi nikawiwa kushiriki maadhimisho haya ya kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimefurahia mawaidha ya mashehe. Shehe wa Geita ameelezea vizuri, Shehe wa Igunga. Kuna sehemu nyingi ambazo zinashabihiana kabisa na mafundisho ambayo na sisi tunayapata kwa imani ambayo mimi niko nayo. Kwa mfano Shehe wa Igunga ameelezea kuhusu concept ya Mungu mmoja. Sisi Wakatoliki kuna sala yetu moja ya kanuni ya imani. Kila tukiwa tunasali ibada waga tunaanza tunasema tunasadiki kwa Mungu mmoja, ambayo nyinyi mnasema ni laila laila la. Ndivyo takbir. Akaongea kitu kingine akasema kwamba ili uonekane kama we ni mtu, kwanza unatakiwa ukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unakuwa umempenda Mungu, si ndivyo? Na sisi tukiwa tunafundishwa mafundisho ya kwanza kabisa kabla hujabatizwa hujapata komunio, tunaulizwa Mungu amekuweka duniani ili ufanye nini? Ya kwanza anasema umpende, umtumikie, afu uweze kufika wapi? Mbinguni. Kwa maneno ni yale yale, sema lugha zinatofautiana.
Hiyo concept ya Mungu mmoja, hata Wayahudi na wenyewe katika kusali kwao kuna wenyewe wanaanza hivyo hivyo, sema kwa lugha yao. Kwa hiyo nimepata concept nzuri na nimevutiwa, ndo mara yangu ya kwanza kushiriki maulidi. Wakati sisi tuko wadogo, tuwaga maulidi tunakuja tunasubiri ule muda wa kula, kama umevaa rozari yako unaificha, ukishapata kama ni maandazi unaondoka, basi hata ufuatilie. Lakini hata waliokuwa naimba watu wa masjidi, kuna vitu vingi vya msingi walivyokuwa wanasema. Kama kuna wengine kuna pati walisema hakuna mwanadamu mkamilifu, si ndivyo? Kuna mwingine wakasema kwamba tunatakiwa tufanyaje? Tusameheane. Kwa hiyo ukiangalia mafundisho hayo mengi ni mazuri. Kuna sehemu nyingine nilivutiwa nayo, Shehe wa Geita aliongea kuhusiana na Mtume Muhammad alipobaki peke yake, afu yule mama akajitolea kumnyonyesha na miujiza ikatokea, maziwa akajaa. Sawa. Sasa na sisi wa Katoliki tuko kwenye kipindi cha Kwaresima sasa hivi, katika yale mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kituo cha saba, ni mwanamama Veronika ndo alijitolea kumfuta Yesu jasho. Kwa hiyo akina mama walipewa kibali cha pekee kabisa katika kuonesha imani yao kwa Mungu na kwa wale mitume wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kupata nafasi hii kushiriki katika maadhimisho haya ya Maulidi, lakini pia na mimi nadhani haitakuwa mara yangu ya kwanza na mwisho kushiriki, naamini nitashiriki katika maadhimisho mbalimbali. Lakini huu nani msikiti umepewa jina la Mufti Simba. Mufti Simba mimi nilikuwa nafahamu kwa sababu kwake alikuwa anaishi pale karibu na Jomvu, watoto wake nimesoma nao, kwa hiyo nawafahamu watu wengi wa msikiti unaofahamu, hata wakina Karimu hao na wengineo wengi tunafahamiana. Zamani kulikuwa kuna mzee yule anapiga adhana anaitwa Mzee Shabani kama sikosei, na kuna kipindi tulikuwa tunapiga gawa hapo kwa Mzee Kanani, sijui kama bado yupo. Kwa hiyo huu msikiti naujua vizuri, sijafanikiwa tu kupata swala moja humo ndani, lakini inshallah siku moja atapata swala ya Ijumaa. Naamini na nyie basi mtaniombea, si ndivyo? Kwa hiyo mimi nashukuru, lakini nikasema sababu nimepata fursa ya kushiriki, naamini katika maadhimisho haya na nyie mtaniombea dua ili niweze kupata maisha marefu na heri nyingi. Basi na mimi nikasema naomba nishiriki kidogo kutoa sadaka yangu kuchangia msikiti wetu katika maendeleo mbalimbali, na naamini nitazidi kuchangia. Basi mimi kwa leo nitachangia milioni 2 kusapoti msikiti. Takbir! Asanteni sana.
Naam. Anazitoa hapa, tusione wote hapa. Anazitoa hapa. Ametoa hapa hapa. Hamna mahadi ahadi hapa, keshi. Kesho nakuja kukagua hesabu.